Milele kuko mwisho.
Hakuna mwisho, hakuna mwisho
Akisema milele kuko mwisho. Anayezaliwa kama mwana ndiye baba wa nini?
wa milele,
Anayezaliwa kama mwana ndiye baba wa nini?
Wa milele.
Unabii ile ilitokeana na nini? Kitabu cha Isaya 34, 35:4 yake, twende.
Isaya, tunaenda katika kitabu cha Isaya 35:4.
Ehe.
Inasema hivi, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope, Tazama Mungu wenu, tazama Mungu wenu, atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu, atakuja na kuokoa ninyi.
Changamuka. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu, Tazama Mungu wenu, atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu, atakuja na kuokoa
Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa,
Wakati Mungu wenu atakuja, macho ya vipofu itafanya nini?
Itafumbuliwa, Na masikio ya viziwi yatazibuliwa kabisa.
Twende. Na masikio ya viziwi yatazibuliwa Simama kitabu cha Mathayo.
Tunaenda katika kitabu cha Mathayo Hiyo inagonga kabisa.
11. Kamata mbili yake.
11:2.
Changamuka.
Inasema hivi, naye Yohana aliposikia huko gerezani, naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye?
Ehe. Naye Yohana Ndiyo. Akatuma wanafunzi wake akawauliza. Unasikia Isaya alitabiri kama Mungu atafanya nini?
Atakuja na kisasi, Wataona.
Atakuya vipofu watafanya nini? Sasa Yohana kauliza, eske ule njo ule mwenye tulikuwa nasema habari, tulikuwa naijua kama atakuja, twende.
Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo ya Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Ndiyo. Ehe. Twende. Twende kabisa.
Yesu akajibu akamwambia, Yesu akajibu akamwambia, nendeni ukaeleze Yohana mliyosikia na kuyaona, vipofu, vipofu watapata kuona,
Yesu akajibu akamwambia, Akawaambia, mwende mumweleze Yohane na kumwambia vipofu, vipofu. Wakati Mungu atakuja, njoo ahadi, vipofu watafanya nini?
wataona, vipofu watapata kuona, viwete watatembea, wenye ukoma watatakaswa, viziwi watasikia.
Twende. Ndiyo. Ndiyo. Simama ndugu yangu. Yaani ahadi ile ya kuja kwa Mungu duniani ilitimilika partire ya Yesu. Haleluya.
Katika kitabu cha Mathayo,
Kamata kitabu kile cha Mika.
tunaenda katika kitabu cha Mika.
Changamka ndugu yangu, mstari wa Mika sura yake 1 mstari wa 3.
Biblia inasema hivi, Mika inasema hivi 1:3, na changamka mwalimu.
Changamka mstari wa Ndiyo.
Sikizeni enyi watu wa kabila zote, sikilizeni e dunia na vyote vilivyomo.
Ndiyo. Enyi dunia na vyote vilivyomo.
Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu.
Bwana Mungu ashuhudie juu yenu. Malizia kabisa.
Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake,
Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake na atashuka.
naye atashuka na kupakanyaga mahali palipo.
Ninaacha hoja hapa.
Ndiyo.
Mwalimu atakapokuja niambie ule Mungu aliyeshuka na kukanyaga kudunia ni nani? Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Ule Mungu aliyeshuka na kukanyaga kudunia ni nani? Shuka malizia somo.
Au namalizia mwalimu, akitoka mahali pake na atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka, na hiyo milima itayeyuka chini yake.
Ndiyo. Malizia. Ndiyo. Simama. Simama.
Na simama
Yaani Mungu alishuka akakanyaga wapi?
dunia.
Mathayo 1.
Mathayo 1, tunaenda Mathayo 1:11.
Ehe. 18, changamuka.
Inasema hivi 1:21, na atazaa mwana na utamwita jina lake Yesu.
Anzia kwa 14 kwa 18.
Tunaanzia 18.
Tuanzie hapo tumalizie.
Inasema hivi, inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Malizia.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribishiana wala kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Takatifu,
Ndiyo. Ndiyo. Maria alionekana iko na mimba kwa uwezo wa nani?
wa Roho Takatifu.
Malizia.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Malizia. Aha. Shuka chini.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi,
Changamuka mpendwa. Malizia. Yusufu mwana wa Daudi.
usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Takatifu, naye atazaa mwana na utamwita jina lake Yesu, Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao,
Ndiyo. Malizia. Na atazaa mwana. Nao utamwita jina lake nani? Twende. Maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na nini?
na dhambi zao, na dhambi zao.
Watu wake na nini? Endelea.
Hayo yote yamekuwa ili timie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema,
Ile yote nakuwa. Maana hii unabii ya kuzaliwa ya Yesu ilikuwa unabii yenye Mungu alifanya nini?
alisema, tazama, bikira atachukua mimba na atazaa mwana, na watamuita jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja nasi.
Endelea. Tazama. Nao watamwita jina lake Emmanuel. Yani. Hata huyu aliyezaliwa Alizaliwa lakini alikuwa Mungu pamoja na nani?
Nasi.
Kumbe ndugu yangu Ndasha aliposema kwamba Yesu ni Mungu, akamalizia mada kusema kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Yesu. Na kama ataleta mwingine Mungu atuambie ni nani?
Hiyo tunavuruga
Sababu akisema ni baba, baba sio jina.
kabisa.
Haleluya.
Amen.
Sababu shetani ni nani?
Ni baba.
Shetani ni nani?
Ni baba.
Endelea pale tusikie.
Tunaenda katika kitabu cha Yohana 8:44.
Shuka mbili.
Inashuhudia na kusema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Ninyi ni wa baba yenu nani?
Na Ibilisi.
Maana yake shetani ni baba, lakini jina lake anaitwa nani? Na Mungu ni baba, lakini jina lake haiko Mungu.
Ibilisi.
Mungu si jina.
Amen.
Ninawaambia tena, Mungu si nini?
Mungu si jina
Mungu ni kitu cha kuabudiwa.
kabisa.
Mnaelewa vizuri?
Ndiyo mwalimu, jina,
Mungu haiko nini? Haiko jina, ni kitu cha kufanya nini?
objet d'adoration
Ndio maana unakutana mu Biblia muko ba Mungu wa nani? Ba mingi. Mimi niliwazia mwalimu atakapokuja hapa alileta mada kusema Mungu wa Biblia, nikawazia atatuletea mwingine Mungu tofauti na Yesu. Lakini aliporudia akarudia tu kama Mungu ni
kabisa.